Fuatilia mada hii ili uweze kujua kitu chako kiko wapi. Kama umepoteza kitu chako au umeweka kitu chako hujui kiko wapi, naomba ufuatilie mada zetu na masomo yetu ujue mambo mbalimbali. Kwa hiyo zipo namna za hesabu za kuweza kujua mambo haya kupitia elimu ya nyota. Fuatilia masomo haya mpaka mwisho ujue jinsi ya kujua kitu chako kilichopotea kiko wapi, safari yako ikoje, kama unasafiri ni salama au mtu aliye mbali na wewe ana hali gani, yuko mzima au la, yupo au hayupo, na kama umeibiwa mwizi ni nani, ni mwanamke au ni mwanamme, na vile vile kwa kujua siku masaa ulioibiwa ni ya utawala gani, kitu chako kinaweza kupatikana kwa wale ambao wanaibiwa, kinaweza kupatikana au la, na vile vile kama hakitopatikana pia nani mshindi. Kwa wale ambao wanacheza bahati nasibu na mambo mengine, wanaweza wakatumia siku, tarehe na kuweza kujua nani mshindi, nitapata haja zangu au sitoweza kupata haja zangu, au muda unaopanga kwenda kuonana na mtu fulani. Unao uwezo wa kufuatilia elimu ya nyota na ukajua muda huu, utawala huu ni utawala mzuri, kwa hiyo nikienda muda fulani nitafanikisha jambo langu au sitofanikisha kwa kupitia elimu ya nyota kutokana na muda na utawala. Vile vile unaweza kufuatilia mwaka huu. Huu mwaka huu nitafanikiwa au sitafanikiwa kwa kutumia tarehe, siku na vile vile kwa kutumia jina lako. Unaweza kufuatilia vitu hivi kwa kutumia mahesabu. Ndio maana watu wana uwezo wa kujua mwaka huu mpya. Unasikia mtabiri fulani kaelezea mwaka huu utakuwa ni mwaka wa utawala wa nyota fulani na watu wa nyota hiyo watafanikiwa. Hayo yote ni mahesabu anayotumia kutokana na utawala wa ule mwaka. Hayo yote unaweza ukayafanya kutokana na utawala wa mwaka huo na jinsi ambavyo unataka kujua utakutana na nini, utapata nini kutokana na hesabu, na vile vile mambo yako yataenda vipi na utafanikisha yapi, utaoa, hutaoa, utaolewa mwaka huu au utaolewa, na vitu vingine ambavyo ukivifuatilia zaidi kupitia mahesabu haya ya elimu ya nyota unapata kujua vyote kwa pamoja, na vile vile mwelekeo wa kujua matokeo ya kitu chako chochote unaweza ukakitabiri na kukijua, na vile vile vitu vingi unaweza ukavitabiri na kuvijua kupitia elimu ya.